Gangsta.
Okay, ndugu yetu, rafiki yetu, mpenzi wetu, msanii wetu Diamond Platnumz tayari ameshawasili hapa jijini Bujumbura kama alivyokuwa ameahidi kipindi alipokuwa aliondoka hapa. Sasa mwenyewe pia kweli alilosema na ametimiza, ameshaingia mjini hapa kufanya show yake ambayo aliyoahidi. Kwa hiyo sisi hatuna mambo mengi ya kuzungumza, yeye mwenyewe awape maneno mawili matatu, alafu tuendelee na kazi nyingine. Karibu sana Diamond.
Asante sana, mimi nashukuru sana. Kwanza kabisa ni nashukuru wote mliofika, nashukuru wewe pia na timu yako nzima, wadhamini kwa kuhakikisha kwamba tunafanya event tena na kuja tena. Lakini kikubwa ni washukuru sana nyinyi waandishi, kwa sababu mara nyingi mmekuwa mkisupport sana kazi zangu na kucheza nyimbo zangu. Shukuru kwa dhati kabisa mashabiki wote kutoka Burundi hapa wananisupport na wananipenda sana, na siku zote nimekuwa na jitahidi sana kuhakikisha kama siwaangushi, nafanya kazi kwa bidii, natoa nyimbo nzuri, natoa video nzuri, ili kwa upendo mnaonipa nyinyi Burundi, basi nisije nikawaangusha au nikaonekana nimelewa sifa. Asanteni sana na nawathamini sana, na kitendo cha kuja tu kwenye shows juzi afu ikatokea kuja tena inaonyesha kuna upendo kiasi gani. Lakini pia niwape pole kwa mashabiki zangu pia ambao kwa mara ya kwanza nilipokuja, unajua watu walijaa sana, walijaa sana kana kwamba mpaka sasa stage tena ikavurugika. Waandaji waliandaa vizuri, stage ilikuwa fresh na sound, lakini unajua watu walikuwa wako wengi na wana mapenzi mazito, wana upendo mkubwa, kwa hiyo ikapelekea tena stage kidogo kwa hitilafu, lakini nikasema siwezi kuondoka, lazima nibaki ni perform. Kaambia kuliko kuondoka ni bora nikabaki nikaperform, hata kama taa zimebaki chache na sound hasikiki vizuri, lakini kwa sound ilikuwa chache na taa zilikuwa chache, lakini tukaimba hivyo hivyo tukafurahi kwa pamoja. So kuja kuperform tena nimefurahi sana, kwa sababu sasa leo ninapiga show kweli kweli, kwa sababu najua kila kitu kiko proper. Na niwaambie tu watu nimekuja this time around, nimekuja na bendi, yani kama kabisa kama siara, yani nimekuja kuua. Niko na bendi, watu waje tuimbe, tucheze kwa pamoja,
Dora. Hagarara hagati.
niwaonyeshe shukrani yangu ya kiasi gani nathamini kwa support yao wanaonipa. Watu wafike waone balaa.
Ndio. Asante sana, asante sana. Kama alivyozungumza msanii wetu, najaribu kidogo kutafsiri kwa Kirundi kwa sababu anaelezea ambayo yaliyopita hii safari ya mwisho ambayo tulikuwa hapa. Nkuko twabibabwiye mu minsi iheze yuko l'artiste musicien Diamond Platnumz ko azoba yagarutse ngaha mu gisagara ca Bujumbura gutaramisha, kanatsinda nawe nyene yavuye ngaha amaze kuvyivugira yuko le 16 août azoba yagarutse ngaha mu gisagara ca Bujumbura kuza gutaramana na twebwe mu gitaramo citiriwe VIP kizobera mu kibanza citiriwe Zion Beach. Uko mwabibonye, l'artiste yamaze gushika ari ngaha, yatevye gatoya bivanye n'aho yari yaciye nyene, yarafise ni conférence de presse hariya i Kigali, akoze akazi kiwe yahejeje, aje ngaha gutaramisha uno munsi. Concert iza kuba iri kuri Zion Beach, iza gutangura isaha 1 y'ijoro. Ejo mu gatondo naho l'artiste Diamond azoba asubiye i Kigali aho afise igitaramo ataramisha hariya abakunzi biwiwe. Hanyuma hariho amajambo make yasubiyemwo avuga ati: "Je ndasavye ikigongwe ku byabaye mu minsi iheze kuri concert, numvise ko hariho abantu bo bakomeretse bakenya bivanye n'abafansi bari benshi." Ati mugabo bijya byagaragaje ko hariho urukundo. Ati nuko namba hari ibyagoranye gatoya ku matara canke stage n'iki bari bipanze neza, mugabo byavanye n'abantu ko babaye umurengera, babaye benshi. Ati mugabo byamuryoheye ko abantu barabaye benshi, mugabo yababajwe nuko hoba wenda hari abantu bakenya bo barakomeretse bivanye n'akaguma kahabereye. Ati mugabo uno munsi hariho ico yise ngo ni akabirya. Akabirya kuvuga yuko uno munsi atugira concert Live band. Iyo live band kuva kwitandukanye na concert yabaye iminsi iheze. Cyo gituma yaje azanye na team, equipe yiwe yose, abantu 13 baza kudutaramisha mu gitaramo mutarigira mubona n'umunsi n'umwe, muza kubona n'umunsi mu kibanza Zion Beach. Natwe rero turabishimira cyane mwe mwaje ngaha kudufasha kumwakira artiste. Natwe amasaha aregereje imbere kuko aja kuruhuka gato kugira ngo prepare kuza gutangura concert 19. Nagira nimba ari umuntu mubaza ibibazo bibiri bitatu canke bine ntimurenze, mugabo mu rurimi rw'Igiswahili, hama tuce dukurikira, tubandanye.
Naitwa Kube Drama, nafanyia kazi ndani ya JC Productions. Naongoza show kali ambayo inajulikana katika jina la JC News. Nimetaka niulize, utaona vipi kama unavyotegemea kama show itakuwa kali kisha isije na ule ubora ambao unaotaka wewe?
Hamna. Haikweli itakuwa bora. Amekujaga mara chache na mara nyingi napigaga kwa sababu mizuka ya mashabiki. Unajua ukiwa unapendwa sana pia nao baadaye kila kitu kinachotokea baadaye. Ukiondoka lazima nikuachie historia. Kwa nataka mimi nikiondoka wewe ubaki unanifikiria mimi, na kusema kweli wana Afrika Mashariki tumebarikiwa na kijana anaitwa Diamond na huo fika pale. Alafu kesho ndo tunadisia nilifanya nini. Sasa ukipenda sana sometimes watu wanajaa sana, wanajaa sana, lakini utakuwa unatakia watu. Lakini kila kitu kitakuwa poa. Mimi nimejipanga niko vizuri, nilikuwa kila mwezi yuko nina tusi ya watu chini hapo. Watu kama 20 hivi. Unaona watu hao. Waje tufanye balaa. Tuimbe tucheke, wasivae viatu virefu.
Hit Gangster.